Nataka mawaziri niliowataja, waziri wa kilimo, waziri wa barabara, watupe maelezo kidogo, alafu baadaye mimi nitahitimisha. Karibuni mawaziri.
Mbinga oye! Nyosha mkono kama unamuelewa Mama Samia, usiponyosha we mchawi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa fursa na mimi naomba nitoe maelezo mafupi. Nilikuwepo hapa Kigonsera kama siku 3-4 zilizopita. Niliongea na wakulima na wanaopeleka mazao katika kituo cha Kigonsera. Nataka tu nirudie nilichokisema kwenye mkutano wakati nikiwa na Mheshimiwa Benaya na Mheshimiwa Judith. Mheshimiwa Rais, ni kweli eneo hili ni eneo la wakulima wa mahindi sana kuliko upande wa milimani ambako wanalima kahawa. Na mpaka sasa katika vituo vyetu vyote vinne tulivyofungua tumeshanunua zaidi ya tani 13,000 kwa kipindi hiki na tumeshalipa wakulima zaidi ya shilingi bilioni 10 mpaka sasa. Nataka tu niwahakikishie kinachowasumbua ni ule utaratibu wa kusafisha mahindi, ndio unatengeneza foleni. Kuanzia mwaka kesho vituo vyote vya kununulia vya NFRA vitakuwa na mashine za kisasa za kusafisha mahindi na wakulima hamtosafisha mahindi kwa mikono kama ambavyo mnafanya hivi sasa. Nataka niwakumbushe kama alivyosema Mheshimiwa Rais, maendeleo ni hatua. Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunalima hatujui pa kupeleka. Leo tunapeleka NFRA na mnapata bei. Mwaka jana mmepata bei nzuri na mwaka huu mnapata bei nzuri ukifananisha na bei iliyoko sokoni. Changamoto hazikosekani. Hata tulivyoanza mfumo wa ruzuku, mbolea ilikuwa shida. Kweli si kweli? Si tulikuwa tunasafiri masafa marefu, lakini sasa hivi mfumo umesimama, mbolea imekuwa tena sio mateso. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mwaka kesho hamtokuwa na haya mateso. La pili, Mheshimiwa Rais, nilipofanya mkutano hapa, hofu yao mojawapo ilikuwa ni kituo kufungwa mwezi huu wa 9. Nataka niwahakikishie kituo cha Kigonsera na vituo vingine vyote mpaka Mbinga mjini havitafungwa, vitaendelea kununua mahindi mpaka yale mahindi ambayo mmeplani kuyauza yatakapokwisha kutoka mikononi mwa wakulima. Na sasa kwa hatua ya awali tunachukua, Mheshimiwa Rais, tunajenga shedi za muda katika vituo vyote tunavyonunulia. Mtaona wiki hii wanaweka manguzo makubwa na kupiga bati kubwa ili na kuweka pallet na maturubai ili mvua zitakapokuja wakati mnaendelea kuuza msipate mateso ambayo yanaweza kuathiri mazao yenu. La pili, Mheshimiwa Rais, kuhusu mfumo wa ushirika. Nilisema nilivyokuwa Mbinga mjini na niliongea nilivyokuwa hapa. Tunaenda kubadili mfumo wa malipo na mfumo wa uuzaji wa kahawa. Tunaubadili na tunaenda kwenye mfumo wa TMX na mfumo wa kidigitali. Na tayari tumeshatoa waraka vyama vya msingi kwenda kukopa benki kwa jina la wakulima na kusema kwamba tunawalipa wakulima malipo ya awali. Tumepiga marufuku na tumeondoa huo utaratibu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, tunabadili mfumo wa malipo. Mfumo wa malipo ni sasa hivi ni kwamba mnunuzi analipa kupeleka chama kikuu, chama kikuu kinapeleka chama cha msingi, chama cha msingi ndio kinalipa mkulima. Tunapobadili mfumo wa uuzaji na tunabadili na mfumo wa mauzo. Mkulima akiuza kahawa yake mnadani, malipo yatatoka chama kikuu moja kwa moja kwenda kwenye akaunti ya mkulima, haitapitia kwenye chama cha msingi. Tunaondoa huo ukiritimba ili kuondoa tatizo lililopo, kwa sababu wanunuzi wanalipa ndani ya masaa 48. Fedha ikienda chama cha msingi inakaliwa na viongozi wa vyama vya msingi, wanachelewa kuishusha kupeleka kwa wakulima. Kwa hiyo tunaondoa mfumo huo, tunaweka Central Payment System. Tumefanya majaribio Lindi, imefanya vizuri sana, na safari hii mfumo huo tunaufanya kwenye korosho na nyinyi kwenye kahawa tutaufanya namna hiyo. La tatu, Mheshimiwa Rais, ni kuhusu maghala. Jana umeweka jiwe la msingi la ujenzi wa maghala 28 katika mkoa wa Ruvuma. Nataka niwahakikishie, juzi nimeongea na wabunge na nimeongea na mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, wameshatenga ekari 10 hapa Mbinga DC.
Tutajenga maghala ya tani 5,000 katika eneo lile ambalo halmashauri imelitenga ili mahindi yaweze kuuzwa na kuhifadhiwa hapa hapa kirahisi, kupunguza gharama za usafiri. Mheshimiwa Judith kaomba kituo cha zana za kilimo. Mheshimiwa Rais, najua alitaka wananchi wasikie kwa sababu kisha lisema sana. Na mimi nataka niwahakikishie wakulima wa Mbinga, tutaweka kituo cha zana za kilimo, matrekta, pawatila na bei ya kulimiwa kwa ekari. Mheshimiwa Rais katoa ruzuku, itakuwa shilingi 40,000 kwa ekari badala ya bei ya sasa ambayo mnachajiwa shilingi 80,000 mpaka 120,000. Mheshimiwa Rais, kulima ekari moja kwa trekta ya horsepower 55 mpaka 75 hauhitaji zaidi ya lita 6. Kwa bei ya mafuta ya sasa ni haifiki shilingi 25,000. Kwa hiyo serikali itachaji shilingi 40,000 kwa ekari ikiwa ni gharama za uendeshaji na usimamizi, na mashine zitakuwa na planter, zitakuwa na haro, zitakuwa na boom sprayer. Kwa hiyo tutawaondolea matatizo na huduma hizi ambazo mnaendelea kuzifanya, ambazo mnaendelea kulipia kati ya shilingi 80,000 mpaka 120,000. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo kufika 2030 tuwe na trekta 10,000, pawatila 10,000. Ukiitoa Dar es Salaam, mikoa ya uzalishaji katika nchi yetu inabaki mikoa 25. Ukiitoa mikoa mikubwa, majiji na manispaa, tunabaki na mikoa zaidi ya 16 ambayo ndiyo ya uzalishaji katika nchi yetu. Hii ndio itakuwa kipaumbele cha trekta 10,000 katika nchi yetu ili kuwapunguzia wakulima gharama za uzalishaji. Nataka niwaombe wakulima tuvumilie, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya ruzuku ya mbegu. Mbegu za mahindi mtaanza kupata kwa bei ya ruzuku kama mnavyopata mbolea, mbegu zote Tembo, Pioneer na mbegu zingine zote. Na namba yako ya kununulia ni ile ile, utaratibu wa kununulia ni ule ule, na mwisho ukivuna mnunuzi ni NFRA na serikali. Na waomba msiwapelekee mahindi madalali, wanawadanganya kuwaambia kwamba utasafisha sana. Unapoteza kilo 10 tu katika gunia la kilo 120, ambayo kwa bei yao umepoteza shilingi 30,000. Unapoteza shilingi 30 kwa kilo. Kwenye gunia la kilo 100, maana yake kwa bei yao ya mtaani gharama yako ni 330. Yeye akianunua kwako kwa 300 anaenda kuyauza 700, anapata zaidi ya shilingi 200 ya faida. Ni heri uvumilie hizo wiki moja mbili, hiyo faida uichukue wewe kwa sababu umeitafuta shambani kwa kipindi cha miezi 6. Na washaurini sana wakulima, msipeleke mahindi kwa madalali, pelekeni NFRA. Mama Samia katoa fedha, fedha zipo, tutayanunua mahindi. Hakikisha unabakisha ya kula nyumbani, kwa sababu ukiyauza yote ukipatwa na njaa sasa utarudi tena serikalini tukupe ya ruzuku. Mungu katujalia tumevuna sana. Bakisha gunia zako za kula nyumbani, peleka mengine kauze. Wale wa Dar es Salaam bustani zao watapanda na wao mahindi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Mbinga oye! Ndugu zangu wananchi, mmewasikia mawaziri na kila mmoja ameeleza zile changamoto zilizotajwa kwa ufasaha kabisa na nini anapanga kufanya. Ndio yale niliyowaambia kwamba sisi serikali ni watumishi wenu. Kazi yetu ni moja tu, kuondosha shida zenu wananchi. Na mmewasikia mawaziri wamethibitisha. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwamba Waziri wa Kilimo amesema bilioni 10 tayari zimeshaingia mikononi kwa wananchi kwa mauzo ya mahindi. Niwaombe sana, matumizi ya fedha hizi ndugu zangu wananchi, wekeni akiba. Huko mbele tunakokwenda, ruzuku hizi zinakwenda kuondoka. Tumeweka sasa ruzuku ili muweze kujinyanyua, muweze kuuza kwa bei nzuri na gharama ziwe chache, ili muweze kujiwekea akiba huko mbele tunakokwenda, muweze kuendelea na shughuli zenu za kilimo.